Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani.
Halo.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, sijui wewe.
Naendelea vizuri na mdogo wenu?
Ila mama mdogo anampendelea huyu.
Usijali bwana. Baba yenu yuko wapi?
Anaangalia TV.
Mpe niongee naye.
Halo.
Halo. Nilikuwa naomba watoto ili likizo ya mwezi wa 6 waje, maana nimewamisi sana.
Okay, sawa. Unataka waje lini?
Hata kesho nitafurahi sana.
Okay, sawa. Okay.
Okay, bye.
Mke wangu, tangu saa 4 mpaka saa 8 njaa zinauma. Ulikuwa wapi?
Nilienda kwa Mary kwenda kufurahisha moyo wangu.
Sawa. Sasa tunapika nini?
Chochote tu kinachofaa kupikwa tutapika.
Ila mke wangu, chochote nacho ni chakula.
Si nimeshakwambia?
Sawa.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia.
Kazi sasa. Hey, mwanamke amekuwaje?
Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Tunapoelekea nyumba imewaka sasa.
Hitilafu. Kupendana walipendana wakashibana.
Tutatoboa kweli?
Hitilafu. Ila ugumu wa maisha
Lakini yote haya ni mimi ndo mwanzilishi.
hitilafu.
Nimelianza na ninatakiwa nijue jinsi ya kulimaliza.
Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani.
Madima Classic.
Mimi nawaza sana hii mitihani tunayoifanya, kwa sababu unajua tumefundishwa masomo mengi ambayo tunayafanyia mitihani, lakini mtihani ninaowaza mimi ambao najua nitafeli kabisa ni mtihani wa SJP, kwa sababu yani hajawahi kutufundisha kabisa, yani vipindi vyake yani hatujawahi kufanya kabisa. Kwa hiyo mimi hapo tu ndo ninapowaza.
Unajua nini? Mimi nahisi stop, yani sio mtihani tu wa SJP. Mimi nahisi nitafeli zote.
Why you fail mitihani yote?
Unajua nini? Kuna mtoto nampenda sana hapa chuo. Anaitwa Angel. Ndio anayenifanya nisiwaze kitu chochote. Ananifanya nimuwaze kila muda kwa sababu nampenda. Lakini kila ninapomweleza hisia zangu hanielewi. Najaribu, najitahidi sana kumwambia kuwa nampenda, lakini mwenzangu hajali, lakini nampenda sana.
Ilami, hivi rafiki yangu, unaelewa nini maana ya maisha yako ya baadaye? Au unazungumza tu kwa sababu yani kwa sababu ya hisia zako ndugu yangu? Hebu kumbuka kitu kimoja nikwambie. Wazazi wako wanateseka sana, yani wanahangaika ili wewe usome. Na yote ni kwa ajili ya maisha yako wewe ya baadaye, si kwa ajili ya maisha yao. Sasa wewe unaingiza mapenzi na masomo. Unaingiza mapenzi na mambo ya chuo ndugu yangu. Yaani hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Nachokushauri ndugu yangu, hebu achana nayo mambo ya mapenzi. Kwa sababu ukifeli hapa ndio umefeli na maisha yako kabisa. Yaani kila kitu, muda wako, kila kitu ulichokifanya, ada za wazazi wako, kila kitu utakuwa yani kitakuwa kimeisha. Sasa unafikiri utaishije ndugu yangu? Au utaishi maisha gani wewe? Kwa hiyo nakushauri kama rafiki yangu ninayekupenda na ambaye sitaki upotee kabisa, achana na masuala ya mapenzi, utayakuta tu. Mbona yapo? Yaani sio hapa chuoni, hata huko mtaani hapo ndugu yangu. Lakini hakikisha unatimiza ndoto zako kwanza. Alafu mambo mengine yatafuata.
Unajua nini? Haujui. Haujui nini maana ya mapenzi. Wala haujui nini maana love. Na nakuona kama bado mtoto. Ukikua utajua nini maana ya mapenzi. Mimi mtoto nampenda sana. Na unaponiambia kwamba sijui wazazi wanategemea, sikuelewi kwa sababu unanishauri kitu ambacho hakipo. Mimi ndo tayari nishapenda. Huwezi niambia kitu chochote kuhusu Angel.
Wow.
Ha?
Kwa hiyo mimi sijakuwa. Yaani sielewi nini maana ya love, si ndio?
Na napoongea maana kwamba haujakuwa ni kwa sababu unavyonishauri kwamba maana yake wananishauri kwamba niachane na mambo ya mapenzi. Si ndio hivyo? Lakini mimi ndo tayari nishapenda. Ukikua utajua maana nini ya mapenzi.
Hey, love.
Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka, maumivu yanizidi, hata kumpenda ndo najuta. Kifua chanibana sikohoi, huenda pumu ya mapenzi, napumulia oksijeni mimi si.
Nimekuona, njoo.
Hata nilikuwa sikukimbii. Kuna kitu tu nimekumbuka.
Hivi shoga yangu unajitambua kweli wewe? Yaani mimi hapa ndo nilikuwa nasimamia marejesho afu umekimbia na hela za watu. Unategemea mimi nifanyaje? Mimi nipeleka kituo cha polisi labda ndo utaridhika. Mbona sikuelewi wewe?
Mimi sijakopa hela nikaondoka nazo nimewaibia.
Hela zipo nyumbani. Na ukitaka hela zako nifuate nyumbani, nitakupa hela zako. Kwanza mimi watu wananijua mimi ni mwaminifu, siwezi nikakimbia na hela za watu. Na kushangaa wanavyoniambia nimekimbia na hela za watu.
Hey, maswala tena ya hela kufuata nyumbani. Unajielewa kweli wewe? Kama ingekuwa ni mwaminifu usingekimbia na hela za watu. Imekuwaje mpaka umekimbia na hela za watu? Kwanza naona unanichanganya. Naomba usinivuruge. Ninachotaka ni hela ya watu ili niweze kurejesha. Wewe kwani usiniletee kama unajua unadaiwa?
Pesa ukitaka zipo nyumbani. Na kila mtu ananiamini hapa mtaani, anajua kabisa mimi sio mrushi. Sasa nakushangaa unavyoniambia mimi nimeondoka na hela. Wewe mwenyewe unadaiwa. Nimepita hapo kwa Teddy, nimemkuta anaongea hapo, unadaiwa, umekopa yenyewe kwenye kikoba, hujalipa, unadaiwa hela ya jamii. Kodi ya nyumba yenyewe unadaiwa. Ndio akuja kunisimamisha mimi barabarani unadai hela.
Hey, hivyo dada unachekesha. Mimi sidai popote na sijui kukupa popote. Sawa eh? Kwa hiyo usije ukanisambazia wala ukanirambazia kwa mtu yoyote. Kwanza Teddy mwenyewe yuko wapi?
Nenda sasa hivi yuko kwa mama Supu na ndo anaongea hapo, nimemwacha. Anaongea na kusambazia jinsi anavyokudai.
Hey, yani atanijua, anijue vizuri eh. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi namfuata huko kwa alipo. Yaani nitamvuruga tena anijue vizuri. Pumbavu.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema,
Kwa kweli mjini shule. Yaani nisingetumia akili hapa. Sijui ingekuwaje. Kwanza kuja niondoke sasa hivi asije akarudia akanikuta hapa.
ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Mbona kijiko umeweka kimoja?
Wewe kula.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya,
Na maana wewe ule.
Nimeshiba.
yule kapenda asipopendwa kutwa nalia.
Sasa umekula nini?
Nimeshakwambia nimeshiba.
Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma
Mke wangu, naomba unisikilize vizuri. Mimi nakupenda wewe na hakuna mtu mwingine ambaye mimi nampenda. Ndio nimetenda kosa, nimelala nje sawa, lakini sijalala sehemu mbaya. Nimekuelezea kwamba nilikamatwa na mapolisi. Isitoshe, mpaka wewe uko na mimi hapa, ni kwamba wote nimewaona wanawake wote, nikakuchagua wewe. Mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo inapotokea tumekoseana, naomba tuwe tunasameana kwa haraka. Unafikiri mimi nitaweza kula chakula wakati umenuna? Mke wangu, naomba unisamehe.
JP. Yaani unanichukulia mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Yaani umelala nje hujaniambia ulipolala. Alafu sasa hivi hapa unakuja eti nisamee. Kirahisi kweli? Na kusamee vipi? Wakati unaniona mimi kama mtoto mdogo. Yaani ukitaka nikusamee, naomba uniambie ulipolala, ulilala wapi?
Mke wangu, Nela, nielewe. Nitakwambia mara ngapi ile swala. Mimi sikudanganyi. Nilikuelezea kwamba nilipigiwa simu na rafiki yangu. Alikuwa kwenye hali mbaya, alinipigia simu kwamba yupo kwenye matatizo na mimi ndio pekee naweza kumsaidia kutoka kwenye ile tatizo. Nikaona haina shida, acha nimfuate nikamsaidie. Lakini kufika pale, kumbe tatizo lenyewe linahusiana na masuala ya askari, wakanikamata pamoja na mimi pia, tukaingizwa ndani. Mwisho tukatolewa, ndo kutoka asubuhi.
Simu zikanyang'anywa. Kila kitu tulivuliwa, mikanda, viatu, kila kitu. Tukaja tukatoka asubuhi na ndio nimerudi. Mke wangu, naomba nielewe basi, nielewe mimi. Mimi nakupenda mke wangu. Alafu nakupenda sana.
Nakusamehe vipi wakati umeshavunja moyo wangu? Hakuna mwanaume ambaye namthamini kama wewe, lakini wewe umekuwa kuniumiza. Nawezaje kurudisha tena moyo wangu kwako?
Katika maisha yetu, umeshawahi kuona mimi nakuwa na tabia ya kulala nje hata siku moja? Haijawahi kutokea hata siku moja nikalala nje ya nyumbani. Hii ni mara moja imetokea tu, na nakuhakikishia mke wangu, ukinisamea kwenye hili halitakaa lijitokeze tena lingine linalofanana na hili. Naomba nisamehe
Sawa mume wangu, nimekusamehe, ila ili swala lisijirudie tena.
mke wangu, nakuhakikishia halitajirudia tena. Lakini utaaminije kama umenisamehe?
Nalewa na siku taba mbingu chuna njazia mi kwako mtoto, tazama maigizo usije kopi ukayaleta nyumbani mwisho kanyaza vikwazo kula kwetu kukawa tangazo tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama macho moyo utasumbua tachokwa nacho ningelijua tapoteza bodi tabaki ngozi maradhi yatajongea mwilini utaniacha chozi fura utaichukua we ndio koti wa mvua na jua utabakia ndotoni na upweke wa kitandani. Ayoyoyo ado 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 do do ado ado ni kwako mtoto nacheza kokoroko. Ayoyoyo ado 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 do do ado ado ni kwako mtoto nacheza kokoroko.
Huu ngendo leo atanikoma huu mswaki nitakavyomtafuna kama anavyotafuna wenzake. Yaani nimemgeuza kuku, angekuwa ni bata nisingemla kwa raha zangu zote. Leo atanikoma.
CCM Sound.
Ngendo hanijui eh? Kuwa mtamu. Yaani kula wenzake hajui ya kwake tunamla. Kazi kula watoto wa watu. Yaani leo namtafuna kwake. Alafu nilivyomgeuza kuku. Angekuwa bata nisingemweza kabisa. Na mla, yaani ayambulie machozi, atajua mwenyewe. Mimi lazima nile. Mtu huyu ndo hanijui kabisa. Mtoto lake lirefu bado natoa siri za watu. Yaani hanijui. Yaani hanijui mimi ndio vija wa uhakika mimi. Na mla mpaka makanyagio yote namaliza. Asije akanizoea mimi. Hanijui. Mtoto wake namla namaliza mpaka kucha. Hanijui naona. Na hii supu yote na hiyo. Yaani atakoma. Atakoma mtoto nilivyomgeuza supu.
Kuku na alivyokuwa mtamu, leo hayupo ngendo. Ataipata. Mimi ndo Vija original la nyama za watu.
GCM Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Yaani huyu mama ameamua kumla mwanangu jamani. Jamani. Lakini elewe hivi anavyofanya sio vizuri jamani. Hakuna mwanamke ajeumwa na uchungu na mtoto wake. Mimi nimeumwa uchungu na yeye pia wa kwake hataki waliwe kwa sababu anaujua uchungu wa mzazi. Jamani, Mungu atakulaani we dada wewe. Wewe unachofanya hapo ulikiona ni kizuri, lakini huyu Mungu ajua anakuona jamani.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
Ni mtoto wangu jamani, mtoto wangu wa mwisho. Sitaka muone tena jamani. Mungu atakulaani. Mungu anakulaani kwa hivi vinavyofanya jamani. Hivyo unavyofanya wewe Mungu atakulaani. Unajifanya umkubwa, umkubwa nini? Huyu Mungu ndiye atakaye kupiga wewe. Mtoto wangu ndio huyo wa mwisho umeshamla. Jamani mtoto. Hata kama ni levi lakini ni la kwangu. Nimezunguka kila sehemu simuoni mtoto wangu. Kumbe umeshamkamata mtoto wangu na kwenda kumla jamani. Mungu atakulaani we mama, we na mauchawi yako wewe. Unajifanya mkubwa mkubwa wa nini? Jamani mtoto wangu. Basi tu Mungu atamlaani huyu mama. Huyu Mungu atamlaani. Mimi namwachia Mungu peke yake. Leo umemfanyia mtoto wangu hivi na wako atafanyiwa tu. Hamna shida.
GCM Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku.
GCM Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia Ni tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,